Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Chaos in Narok. Police tried to block Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua aliweza kuwaweza kupitia kwa msaada ya wenyeji wa Narok, waliweza kumpitishia panya route ili Rigathi Gachagua aweze kukwepa vizuizi vya polisi
Ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok.
na kuweza kuingia Narok.
Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G, inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000 wamejazwa hapa Narok, ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Harambee!
Polisi waliweza kublock msafara wa Rigathi Gachagua. Polisi wakaweza kutumia vitoa machozi,
Nyinyi wa Masai mtashindwa kulinda mkutano yangu. Harambee! Harambee!
wakablock njia kabisa Rigathi Gachagua asiweze kuingia Narok.
Ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G, inaniogopa zaidi. Hata polisi zaidi ya 1000 wamejazwa hapa Narok, ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Harambee! Harambee! Msiogope, hii ni vijana wachache. Wamasai, mdili na hiyo vijana, hiyo ni watu wachache sana. Mdili na hawa vile inatakikana, na msiogope na msiuziwe uoga. Wamasai oye! Narok oye! Masikonde oye! Masikonde ataingia, ataingia. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Masikonde apite asubuhi, si ndio? Si ndio? Atapita, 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 atapita. Mimi nimeona hii siasa ya Kasongo ya ujinga, ya fujo, ya kupiga watu mawe, ni siasa ambayo imepitwa na wakati, si ndio?
But Rigathi Gachagua the way aliweza ku describe hao polisi, bila shaka aliweza kusema brutal regime inajaribu ku block wananchi, but ilikuwa ni vigumu.
Masikonde anatosha, atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Aongoze asiongoze? Wangapi wanasema Masikonde, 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 Masikonde? Wewe gavana, hapana tisha sisi. Hii siasa ya kutupa mawe ni ya ujinga, ni siasa imepitwa na wakati. Hapana tisha watu ya Narok. Watu ya Narok wapewe nafasi wachague kiongozi wanataka. Narok oye! Narok oye! Sasa wanajua wamepoteza, wanajua Masikonde yako mbele, wako na uoga, ati wanatupa mawe. Mawe itasaidia wewe na nini gavana? Hata wewe 2027 utakuwa one term. Huyu gavana ni one term, si one term? Gavana ni one term, si one term? Wacha mimi niseme, sisi hapana watu ya kuuziwa uoga. Wamasai mpo? Nyinyi ni watu ya kuuziwa uoga. Mtachunga kura ya Masikonde, mtalinda hii uchaguzi. Mimi nimekuja kumwambia nyinyi tuko pamoja, si ndio? Ati wanapanga tusifanye mkutano hapa.
But umati wa watu uliweza kukaribisha Rigathi Gachagua pale Narok. Kwa kweli watu wa Narok walidhihirisha waziwazi the will of the people shall never be subvert. So watu wa Narok waliweza kukaa gangari kimasomaso na wakaweza kuonyesha polisi kuwa wao watatishwa. Siku tatu zilizopita kuna viongozi waliweza kuita kikao. Siku tatu zilizopita kuna viongozi ama sijui ni waite goons ama ni waite nani, but walikuwa na kikao na wakaweza kutoa onyo kwa Rigathi Gachagua.
Tunaomba sana Gachagua,
Tunawaonya wafuasi wa Gachagua wote, kama wewe unaleta furugu, wewe enda utafuata Gachagua yako.
Yes.
Kitu kingine tunataka kumwambia Gachagua, wewe hapana kanyaga Narok.
Hiyo mande msikanyage.
Sisi tuko nyuma ya serikali ikiongozwa na Ruto na gavana yetu.
Usikuje.
Yes.
Tuko nyuma yetu ya gavana na serikali. Sisi hapana taka Gachagua. Tafadhali Gachagua, tunakuomba kitu moja, wewe hapana kanyaga Narok.
Kabisa.
Hapana kanyaga Narok. Wewe tembea huko chini, wewe hapana kuja pande yetu ya Narok.
But mbona wakaongea na hii confidence? Umejiuliza hivyo?
Kama community ya Maa, sisi wakaaji wa Narok tunaomba kitu moja kwa Gachagua, wewe hapana kuja.
Yes.
Mmekataa.
Hata asijaribu.
Hapana kuja Narok. Tafadhali tunakuomba sana, mahali wewe huko, wewe kaa huko, hapana kuja Narok.
Yes.
Wewe hapana kuja Narok kutuletea siasa chafu, kutuletea vurugu, kutuletea ukabila. Sisi hapana taka yeye na hapana taka Gachagua kabisa.
Asikuje.
Sisi tuko nyuma ya Ntutu na gavana yetu na tuko nyuma ya president yetu.
Yes.
So tuko tutam, hatutaki maneno mingi.
Two term.
Kwa hiyo machache tunasema asante, tunakuonya tu Gachagua kabisa, tafadhali hapana kanyaga Narok.
Tunakuonya kabisa.
Kabisa. Na usitubudu, wewe hapana dubudu kanyaga Narok. Kama sisi wakaaji wa Narok, hapana dubudu kukanyaga Narok.
Aende wa Munyoro.
Tafadhali, tafadhali wewe kanyaga huko chini, wewe hapana kanyaga Narok. Tafadhali tunakuomba kwa unyenyekevu kama wakaaji wa Narok.
But pia umenotice bwana, hawa watu wanaongea kama wameficha nyuso zao na mask. Wamevalia mask, wameficha nyuso zao ili wasijulikane. Kumaanisha wanaongea na confidence, but ndani mwao wako na uoga zaidi.
Tumekuja hapa kwa neno moja tu, tumekuja hapa kwa neno moja. Sisi kama wakaaji wa Narok Kileleshwa Ward, sisi tuko ready kupiga kura tarehe 27 kumpea Kanyinge kura, support Kanyinge tarehe 27.
Yes.
Kitu ingine tunawaomba sana wageni wa Narok, we hapana leta siasa chafu Narok, hapana leta vurugu Narok. Kama wewe yuko ready ama unataka kumpigia mtu mwingine isikuwa Kanyinge, we panga siku hiyo, siku ya kuisha kura, we hata we ama wewe.
Kabla tuendelee, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Asante sana kwa wale ambao wamelike. Tukiendelea, kuna mambo matatu yanaweza kujidhihirisha waziwazi hapa, ambapo haya mambo yote ndio yameweza kutokea hivi. Jambo la kwanza ni intimidation. Serikali kupitia polisi walijaribu ku intimidate Rigathi Gachagua na wafuasi wake, kuwaingiza baridi, kwa sababu the moment Rigathi Gachagua aliona polisi hivyo wanarusha tear gas, wameblock njia, haya kuna some goons wanarusha mawe hapa na pale, then hiyo ilikuwa intimidation tactics ama strategy ya kuweza kuwatia woga Rigathi Gachagua na wafuasi wake. Ndiposa unaona Rigathi Gachagua ilibidi amevalia helmet ili chochote kikitokea at least atakuwa amelinda kichwa chake. So jambo la kwanza linajidhihirisha wazi hapa, hii ni intimidation tactics. Jambo la pili ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa baada ya ile zogo chaos yenye ilitokea kule Narok jana ni suppression crowd. Suppress crowd. Nikifafanua hapa, polisi wakati walitumia tear gas, ukijaribu kuangalia polisi ni wengi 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 pale Narok, wamefunga njia. So kama kuna mtu pale nyumbani supporter wa Rigathi Gachagua Ama yule mtu mwenye anataka kumsikiza Rigathi Gachagua. Anapoona tear gas, njia imefungwa, polisi ni wengi kwa town, inatia uoga yule mtu mwenye anataka kuja kusikiza Rigathi Gachagua, yule mtu mwenye anataka kuja kwa rally ya Rigathi Gachagua. Then obvious sasa kuwatia hivyo uoga, watu watajitokeza kwa wingi na kukuja kushuhudia Rigathi Gachagua akiwahutubia. So hiyo ilikuwa njia ya kuweza ku suppress crowd, ili wakati video zinachukuliwa na picha tuone au Rigathi Gachagua wakuweza kumpokea kwa umati mkubwa kule Narok. Hivyo ndio walitaka, kwa sababu kama wangewacha hiyo freedom, kusikuwe na hii drama yote na hii chaos yote, then watu wangejitokeza wangekuja kumlaki Rigathi Gachagua. But hata baada ya kufanya hivyo, bado Rigathi Gachagua alikuwa na umati mkubwa jinsi mnavyoona hapa. Rigathi Gachagua alilakiwa na umati mkubwa. Bado hiyo mbinu ya government kupitia kwa police ku suppress crowd haikuwezekana. Jambo la tatu na la mwisho ambalo lilionekana wazi hapa, kuweza kuslow momentum, kwa sababu Rigathi Gachagua na wandani wake wakitoka Nairobi ama popote penye walikuwa wakienda pale Narok, momentum ilikuwa very high, spirit ilikuwa very high. Supporters wa Rigathi Gachagua wenye walikuwa wametarajia kuja kumlaki, spirit yao na momentum yao ilikuwa very high. Rigathi Gachagua alikuwa amepanga speech ya kukuja kuponda ponda Rais William Ruto pale Narok kwa hizo campaign rallies. Akikuja pale alikuwa anakuja kupigia campaign huyu mgombea wa DCP, kumpigia campaign. But sasa kufika pale hiyo momentum ilibidi police waweze kuslow hiyo momentum. Cha kwanza Rigathi Gachagua kufika, wameblock njia. Kufika polisi ni wengi, kufika ni tear gas. Then hiyo momentum yenye alikuwa amekuja nayo, ile high spirit, ilibidi ime slow down. Wakaweza kuvuruga mawazo ya Rigathi Gachagua kabisa, wakaweza kuvuruga ratiba yake. Kama ni mkutano ilikuwa ianze saa fulani, ilibidi imechelewa kwa sababu hizo vurugu zote. So hapa government kupitia kwa polisi na wale goons ilikuwa njia ya kuweza kuslow momentum, momentum iweze kushuka chini, kuvuruga akili ya Rigathi Gachagua na wandani wake yenye walikuwa wamepanga kusema, ilibidi wameivuruga. But still Rigathi Gachagua aliweza kwenda zaidi na kuweza kuongea na kufanya yaliyomleta pale. Licha ya polisi kuweza kuvuruga hiyo mkutano, bado hawakuweza kutoboa, kwa sababu bado Rigathi Gachagua aliendelea na ratiba yake, yale yenye ilikuwa aseme bado alisema, campaign bado alimpigia. So ukijaribu kuangalia hapa ni hayo mambo matatu. Ya kwanza intimidation tactics, jambo la pili kusuppress crowd, then jambo la tatu na la mwisho ni ku slow down momentum ya Rigathi Gachagua na wafuasi wake na wandani wake. But still hayo yote hawakuweza kutoboa baada ya kuapply hivyo. Kama umewatch hii video hadi kufikia hapa, nataka nikushukuru na nakuomba kama hujasubscribe, please subscribe hii channel, na enda tu hapo kwa comment section, type county yenye unatoka, na kama uko nje ya nchi basi type country yenye uko, na pia vile vile unaweza comment kupitia bendera ya nchi yako na itakuwa ni vizuri. Kumbuka ku like, kumbuka ku subscribe. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.